Upande wa mwenendo wa siasa ndani ya jimbo la Tunduma, ndani ya chama na nje ya chama, changamoto za kisiasa hazikosekani. Na changamoto za kisiasa pamoja na kuto kukosekana, hizo ndizo nzuri zinazotufanya tuwe na ufahamu mpana wa kisiasa. Sisi tulikuwa tunaongoza halmashauri ya mji wa Tunduma, ambayo kwa muda huu sasa sisi hatuongozi, hatuna diwani hata mmoja anayewakilisha mji wa Tunduma. Lakini nafikiri kusema haya hatutaki kurudi sana kule nyuma. Tumekosa wawakilishi sio kwa sababu tulikosa sifa kwa wananchi. Ni uchaguzi ambao ulikuwepo 2020 ambao Watanzania wanaujua, ambao sisi Chadema tumeita ulikuwa ni uchafuzi wa uchaguzi, haukuwa uchaguzi. Lakini nafikiri mengi ambayo tuliyafanya tukiwa tunaongoza halmashauri ya mji wa Tunduma na mipango ambayo tulikuwa nayo ni ile ambayo inaendelea mpaka sasa, ambayo mengine wanaendelea nayo ndugu zetu wa Chama cha Mapinduzi ambayo tuliacha, kama hivi ambavyo swala la stendi tulikuwa tumepanga iwe Mpemba, ni sisi Chadema tulipanga iwe Makambini, ni sisi Chadema tulipanga tuanze programu ya stendi, wao wakahamishia Mpemba, ni mpango wetu. Lakini ziko hospitali ambazo unaziona zimeendelea kwenye kata mbalimbali, Chiwezi, Chipaka, moto humo tulikuwa tumeanzisha miradi ya hospitali ambayo mpaka saizi imeendelea. Kwa hilo tunaweza tukasema kwamba jimbo la Tunduma linaendelea, wameshikilia wenzetu wa Chama cha Mapinduzi ambao mengi tulionayo kulingana na makosa ambayo wameendelea kuwa nayo. Nafikiri sasa umefika wakati ambao tutazungumza. Wakati ambao tutazungumza yale ambayo tunayaona upande wao, lakini nafikiri na wao yapo ambayo watazungumza walioyaona upande wetu, kwa sababu sisi tulikuwa tunaongoza halmashauri na wao sasa watasema, na wao wanaongoza halmashauri, sisi tutasema. Lakini upande wa siasa ndani ya chama chetu, tunamshukuru Mungu mpaka sasa tunaenda vizuri. Ni Tunduma peke yake ambayo ina changamoto ngumu sana za kisiasa ambazo hata tukienda mahali pengine hatuzioni, hata za kuzuia vyama vingine vya kisiasa kuto kutoa salamu za rambirambi misibani. Hili swala linafanyika Tunduma tu, hakuna mahali pengine popote kwenye nchi linafanyika, ambayo tumeambiwa ni maelekezo ya viongozi, wanawaelekeza waheshimiwa madiwani, wanawaelekeza madiwani, wanawaelekeza watendaji kwamba watuzuie Chadema tusiweze kutoa salamu za rambirambi misibani. Vitu ambavyo tumeshangaa sana. Tumeona ni siasa za ovyo, siasa ambazo zinajenga chuki, hazileti ustawi wa kijamii, hazileti afya kwenye jamii yetu. Kwa hizi ni changamoto kubwa ambazo zilikuwepo kwenye mji wa Tunduma. Sijui kama wataendelea nazo. Sijui kama kuna kitu wanajifunza kupitia Mheshimiwa Rais ambaye ni mwenyekiti wa chama chao, jinsi ambavyo yeye anaona kwamba kuna umuhimu kama Watanzania kukutana pamoja, kuna umuhimu kama Watanzania kukaa pamoja, tufanye siasa safi ambazo hazipelekei chuki. Sijui kama wao wanajifunza wenzetu wa Chama cha Mapinduzi, lakini sisi kama Chadema tunashukuru kwa sababu hizi ndo siasa ambazo umekuwa utamaduni wetu wa siku zote tunazofanya siasa kwenye nchi yetu ya Tanzania.